Daktari, kila Septemba 29 ya kila mwaka dunia inaadhimisha tuseme ni siku ya moyo duniani, siku ya magonjwa ya moyo duniani. Siku hiyo wakati ikiwa imetufikia mwaka huu, hali ya magonjwa haya yanayotajwa kuwa ni magonjwa ya moyo yakoje kama daktari bingwa?
Siku ya tarehe 29 kila mwaka katika mwezi wa 9 huwa tunasherehekea siku ya moyo duniani, na hii ilianza katika miaka ya 97 ambapo rais wa magonjwa ya moyo wakati huo anaitwa Daktari Antonio ndio aliyevumbua hii siku na huadhimishwa kila mwaka.
Na
Nia ya siku hiyo ni kuambia watu ukubwa wa tatizo la magonjwa ya moyo na njia gani zitumike ili kupunguza magonjwa haya ya moyo. Matatizo ya moyo ni magonjwa ambayo yanachangia vifo vingi duniani. Karibu watu milioni 17 hupoteza maisha yao kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Na ukubwa wa tatizo la magonjwa haya ya moyo kwa sasa hivi kwa takwimu za shirika la afya ni karibu 9%. Kwa nchi yetu Tanzania takwimu zetu nazo hazipishani sana na zile takwimu zilizotolewa na shirika la afya duniani. Ni kati ya 9% mpaka 13 ndio takwimu ambazo zinaonyesha kwamba ukubwa wa tatizo la magonjwa ya moyo. Kwa hiyo unavyoona ni tatizo kubwa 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 sana na ambalo lipo.
kitaalam kabisa, ni mambo gani yanayosababisha matatizo ya moyo? Maana kwa hali ya kawaida utasikia usinipe ugonjwa wa moyo mie, lakini tunataka kujua kitaalam.
Ndio kabisa. Yeah. Matatizo ya moyo yamegawanywa katika makundi makubwa mawili.
Naam.
Kuna yale yanayowapata watoto wadogo na yanayowapata watu wazima. Tukianza na upande wa watoto wadogo, asilimia kubwa zaidi ya asilimia 75 ya magonjwa ya moyo yanatokana na kuzaliwa nayo. Na haya, kwa nini watoto wanazaliwa na matundu ya moyo, lakini wanaweza kuzaliwa na matatizo ya mishipa ya damu ya moyo? Haya yamezaliwa nayo ni kutokana na mambo mbalimbali.
Naam.
Moja ya visababisho ni aidha wakina mama wakati wa ujauzito kuna chanjo maalum wanakuwa hawajapata, lakini kuna maambukizo ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza ambayo yanaweza kuleta haya magonjwa ya moyo mtu akazaliwa. Lakini unywaji wa pombe nyingi sana wakati wa ujauzito au uvutaji wa sigara unaweza ukachangia haya magonjwa ya moyo. Lakini lishe duni kama kukosana na madini mbalimbali kama madini ya folic acid yanaweza kusababisha kumzaa mtoto akiwa na matatizo ya matundu ya moyo. Lakini mengine ni yale ya kuambukizwa, hasa homa ambayo mtoto anapata homa kali sana, ambapo huwa watoto wanapata mafindofindo au kwa jina la kitaalamu inaitwa tonsillitis. Sasa ile sumu inaenda kuleta matatizo kwenye valvu za moyo, na huku kwetu Afrika ndio tatizo kubwa sana linawapata watoto, wanaenda kupata maathiriko kwenye valvu za moyo, na kwa kitaalamu huwa tunaita rheumatic heart disease. Sasa kwa watu wazima, matatizo ambayo ni makubwa yanawapata ni matatizo ya magonjwa ya moyo kama kiungo chenyewe, lakini na mishipa yake.
Naam. Naam.
Sasa tatizo kubwa ambalo lipo kwa asilimia 25 ni tatizo la shinikizo la damu, ndio linachangia kwa asilimia kubwa kabisa watu kupata matatizo na hata kufikia stage ya moyo kuchoka kabisa.
Naam.
Lakini shida nyingine ni mshtuko ghafla wa moyo au kwa kitaalamu tunaita heart attack. Hii linatokana na mishipa ya damu ya moyo kuziba, ambayo inaziba ghafla na huwa huchangia vifo vya ghafla ambao mtu anaweza akavipata.
Lifestyle au mfumo wa maisha una mchango wote katika matatizo ya moyo?
Magonjwa haya ya moyo yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na mfumo wa maisha.
Naam.
Watu kutokuwa na tabia ya kufanya mazoezi. Wanakuta hawafanyi mazoezi. Lakini tabia nyingine ni uvutaji wa sigara uliokithiri.
Okay.
Tabia nyingine unywaji wa pombe uliokithiri. Nyingine ni kuwa na magonjwa ya kisukari ambayo umeyapata kutokana na Haya mtindo wa maisha, lakini hicho kisukari uendi ukakitibu vizuri, nacho kitachangia kupata magonjwa ya moyo.
Naam. Naam. Kwa hiyo kisukari kinazaa magonjwa ya moyo.
Magonjwa ya moyo.
Naam.
Lakini pressure ambayo au shinikizo la damu nalo linaleta magonjwa ya moyo.
Naam.
Kingine ni unene uliokithiri, na unene uliokithiri unasababishwa na kutofanya mazoezi na kuwa na lishe isiyokuwa nzuri, hasa unapotumia sukari kwa wingi sana na vyakula vya wanga kwa wingi, na unakula umechelewa, na ukimaliza kula pale unalala, ufanye mazoezi yoyote.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kuongezeka uzito. Ukiongezeka uzito, basi unapata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinachangia. Lakini kwa watoto ni kwa sababu ya kukosa hiyo lishe pamoja na kukosa chanjo mbalimbali ambazo huwa watoto wanatakiwa wachanjiwe.
Naam. Moyo unatibika ama ni wakati gani mtu unaweza ukasema akija kutibiwa katika hatua hii unatibika, na akija hatua hii atakuwa amechelewa? Matibabu yake yakoje hasa?
Moyo kwanza kwa ujumla unatibika.
Naam.
Kuna unaotibika kabisa na kupona, lakini kunao ambao mgonjwa ataendelea na matibabu kila wakati mpaka atakapofariki, na huwa atafariki kutokana na hayo matatizo ya moyo ambalo
Kwa hiyo ni tatizo analo, lakini anajua kabisa ndio litakalo niua.
litakaloenda nalo mpaka mwisho. Ehe. Sasa moyo unatibika kwanza kwa kuzuia usipate haya matatizo kwa njia ambazo nimeshazisema awali, kufanya mazoezi na vitu kama hivyo, kutovuta sigara na vitu kama hiyo, unazuia moyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza kuzuia moyo wako usipate madhara, na ndio maana hata kwenye hii katika siku ya moyo duniani ni kwa kama sasa hivi kauli mbiu inasema tumia moyo wako kulinda usipate magonjwa ya moyo na kuwasaidia wengine wasipate magonjwa ya moyo.
Naam.
Kwa hiyo moyo unaweza kuzuia usipate matatizo ya moyo, lakini tiba ya moyo ipo kwa watoto. Mfano, tunaweza tukaziba matundu yao ya moyo, na taasisi yetu ya Jakaya Kikwete inafanya hayo matibabu ya kuanzia matatizo ya chini mpaka yale yaliyoshindikana kabisa.
Naam. Okay. Okay.
Sasa hivi yanapatikana kwenye tatizo kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaweza kuweka kuziba hayo matundu, lakini tunaweza kupasua kifua na kuziba na kurekebisha matatizo mbalimbali yanayotokea kwenye moyo kama matundu vile vile au mishipa ya damu yenye maathiriko, tunaweza tukaibadilisha kwa watoto na watu wazima. Kwa hiyo moyo unatibika na mtu akapona, lakini kuna wengine ambao anabaki na hilo tatizo. Mfano, watu waliopata tayari moyo umeshindwa kutenda kazi kabisa, wamepata heart failure, wale watatumia dawa kwa muda wao wote, lakini kwa kwetu hapa Tanzania bado hatujafikia level ya kubadilisha moyo na kuweka moyo mwingine, tunaita heart transplant.
Naam.
Kwa hiyo hayo maeneo ya heart transplant bado hatujafikia, lakini kwa nchi za wenzetu kuna watu wanawekewa heart transplant, na baada ya kufanyiwa hiyo heart transplant au kuwekewa moyo mwingine wanatumia dawa maisha yao yote.
Kwa hiyo maeneo mengine wengi wamekuwa wakienda mataifa kama India huko na kwingineko kutibiwa. Ninyi mna kipi kikubwa ambacho mkikifanya mnajua kabisa ni matibabu ya hali ya juu ya moyo?
Taasisi yetu kwa sasa hivi inafanya zaidi ya asilimia 95 ya magonjwa yote ya moyo duniani, na tunafanya operesheni kubwa za kupandikiza mishipa ya damu, lakini kubadilisha valvu za moyo na mishipa ya damu iliyopasuka ambayo inaitwa aneurysm.
Naam.
Hizi ni operesheni kubwa kabisa za watu wazima ambazo zilikuwa zinapelekwa nchi mbalimbali duniani, India na sehemu nyingine. Lakini hivi karibuni taasisi yetu ya moyo imeweza kubadilisha valve ya aorta bila kupasua kifua, inaitwa TAVI procedure.
Naam.
Hii TAVI ni nchi bila valve haufungui kifua kabisa, unabadilisha kwa kutumia njia ya tundu dogo, kwa kutumia mtambo ule mkubwa wa cath lab.
Bila kupasua kifua unamaanisha nini daktari? Okay.
Tumeibadilisha hiyo valve tukaweka valve nyingine. Sasa hii ni operation ambapo hata kwa Afrika ni nchi Chache sana zinazofanya, maybe ni Afrika Kusini, Misri na nchi za kaskazini, lakini taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete operation kama hii hufanyika pale. Lakini kwa watoto tumewafanya watoto wachanga wa zaidi ya chini ya mwezi mmoja tunaweza kuwafanyia operation, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Tunabadilisha mishipa ya damu, tunaita arterial switch. Ni operation kubwa ambayo Afrika Mashariki na Kati hakuna taasisi inayoweza kufanya, lakini operation hii hufanyika pale Jakaya Kikwete. Kwa hiyo ukilinganisha Jakaya na India hakuna tofauti kwa sasa hivi.
Okay.
Tofauti iliyokuwepo ni ndogo sana, hasa kwenye teknolojia ya vitu vichache.
Mnafanya nini kuelimisha watu kabla ya kuwatibu?
Tumetumia wenzetu wa habari, na ndio maana taasisi yetu ukiona magazeti ni kila siku inaeleza na jinsi magonjwa ya moyo. Tumetumia madaktari wetu wanaenda kwenye vyombo vya habari mbalimbali, kwa sababu tunaamini kabisa waandishi wa habari na ile media inaweza ikawa na mchango mkubwa sana katika kuwaelimisha watu na watu kujua haya matatizo. Kwa hiyo tumejiwekea utaratibu wa taasisi pale wa kuelimisha wananchi. Lakini vile vile tuna tiba mkoba, ambayo hii tiba mkoba inajulikana kama Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii tiba mkoba inaenda kuzunguka mikoa yote. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tumezunguka zaidi ya mikoa 16. Tumeona watu zaidi ya 17,000 ambao walijitokeza wenyewe kuja kupimwa na wengine kupata elimu ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza na lishe bora, tukienda kwenye zile hiyo mikoa. Na vile vile tukienda kule tunatoa elimu kwa madaktari wenzetu waliokuwepo jinsi ya kutambua magonjwa ya moyo. Na asilimia tuliyoiona kule wakati katika wagonjwa 17,000, magonjwa ya moyo yalichangia kwa asilimia 22.
Na
Kwa hiyo tunaona kabisa watu wengi wengine walikuja hata walikuwa hawajijui wana matatizo, hasa tatizo kubwa lilionekana la shinikizo la damu, na wengi wakalikuja baada ya kuja kwenye zile kambi zetu wakajulikana. Kwa hiyo taasisi inafanya sana hiyo ya katika kuelimisha, lakini tukishirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya wanatoa hayo mafunzo mbalimbali katika mahospitali yetu na kuhakikisha watu wengi wanajua hasa haya matatizo ya moyo.
mtu akiona amenenepa anasema mwenzetu hajambo. Unazungumza nini kuhusu watu kuhusiana na kubadili mfumo wa maisha?
Mara nyingi tumekuwa tunawekeza sana kwenye kutibu, lakini sasa hivi dira yetu, hasa dira ya Wizara ya Afya, ni imejiwekea dira ya kukinga magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza.
Na. Na.
Sisi kama taasisi tunayo hiyo, na wizara ilishatuambia kwamba sasa hivi tunawekeza katika kukinga zaidi, na ndio maana tumeanzisha hii program ya outreach, kwa sababu tukienda kule kwenye outreach watu wanajitokeza wazima wasiokuwa na tatizo, wakipewa elimu kwamba anzeni sasa kufanya mazoezi, wanaanza. Na ndio maana sasa hivi ukichukua mfano mkoa wa Dar es Salaam, kumekuwa na hii jogging club kubwa sana.
Na.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alifungua, aliomba siku ya Jumamosi hiyo siku maalum ya mazoezi.
Ya mazoezi.
Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa kila anapoenda anawaambia wananchi kwamba watu sasa wajikinge na haya magonjwa. Sasa tunapopata kutoka kwa viongozi wetu wa juu ikashuka chini kwa wananchi, hii ni kitu ambacho kinasaidia sana.
Ukilinganisha mataifa yaliyoendelea na nchi zetu hizi za Afrika na hasa ukanda wa Afrika Mashariki, wewe kama daktari bingwa wa maradhi haya ama magonjwa ya moyo, ulinganifu wako ukoje katika vyote hivyo, mfumo wa maisha unavyoishi, ile uelewa wa haraka katika upimaji, kipi ni kipi ukilinganisha na mataifa mengine?
Ukilinganisha na mataifa yaliyoendelea, haya matatizo ya moyo wenzetu ni makubwa sana. Huku kwetu bado hajakuwa kiasi hicho. Lakini namba sasa Zimeanza kujionyesha. Kama nilivyokuambia, hata kwa programu zetu hizi ndogo ndogo tulizozifanya, tunaona namba zinaanza kufanana na mataifa yaliyoendelea, ingawa wao mfano kwa nchi kama Marekani, kila muda wa saa moja kuna mtu anapoteza maisha kutokana na mshtuko ghafla wa moyo.
Naam. Naam.
Huku kwetu bado haijafikia, labda inawezekana kwa sababu hatujapata zile teknolojia za kugundua zaidi, kwa sababu tunaona kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, mgonjwa ambaye ni mdogo kabisa tuliyemuona aliyepata mshtuko ghafla wa moyo alikuwa ni miaka 32, kitu ambacho sio cha kawaida kwa nchi za Afrika. Lakini tumeanza kuona watoto vijana wadogo nao wameanza kupata mshtuko ghafla wa moyo. Kwa hiyo kwa ulinganifu ni kwamba wenzetu kweli tatizo linawatesa sana, kwetu linaanza na sisi kukua kwa kasi.
Kukua.
Kwa hiyo ni lazima tufunguke, kila mtu aeleze, tukitumia waandishi wa habari, kila mtu amfundishe mwenzake, na tutakifuata kauli mbiu hii ya siku ya afya ya moyo ambayo ni ya tarehe 29 itatusaidia sana. Utatumia moyo wako kujikinga na maradhi ya moyo.
Kwa ufupi sana, unaweza ukaorodhesha mambo gani ambayo kwa kweli tunapaswa kubadilika tuyazingatie?
Kwanza, kufanya mazoezi kwa muda wa nusu saa kwa siku 3 katika wiki. Pili, kuacha au kupunguza kabisa uvutaji wa sigara. Lakini mbili ni kupunguza unywaji wa pombe uliokithiri,
Kwa nini husemi kuacha?
kwa sababu research zimeonyesha unywaji wa pombe kiasi kidogo hauchangii magonjwa ya moyo kwa kidogo.
Naam.
Wazungu wanasema moderate alcohol drinking, kwa sababu tunaenda na tafiti.
Naam. Naam.
Tafiti zimeonyesha hivyo. Kwa hiyo vile vile unywaji kidogo wa pombe nayo ni social relaxation, kwa sababu stress nazo zinaweza zikachangia magonjwa ya moyo. Kwa hiyo mtu akiburudika kidogo inaweza ikamzuia asipate magonjwa ya moyo.
Naam.
Ndio maana tumesema kidogo kidogo. Lakini sigara tunasisitiza watu waache kuvuta sigara, kwa sababu sigara hazina tu moyo, zina matatizo mengi sana, magonjwa ya mapafu, kansa na vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo sigara ni lazima watu waache. Lakini kingine ambacho naomba, utumiaji wa chumvi na sukari kwa wingi.
Okay.
Chumvi inayotakiwa ni ile iliyoipika kwa chakula isizidi gramu 2, na unaipika kwa chakula kuliko ili isio ile ya kuongeza.
Sio ile ya kuongeza.
Kwa hiyo tukiacha haya mambo manne makubwa, mimi naona tutapunguza sana magonjwa ya moyo.
Na mwisho kabisa, taasisi ya moyo iko hapa katika jiji hili la kibiashara la Dar es Salaam. Kuna mpango wote kuweza kuwafikia watu zaidi katika vituo, kusogeza huduma?
Taasisi ya moyo imeendelea kupanuka sana. Kwa sasa hivi taasisi yetu imeongeza wigo la kuwaona wananchi pale walipo. Tumeongeza maeneo ya Oysterbay, tumeshafungua kliniki yetu, lakini vile vile maeneo ya Kawe tumetengeneza program ya kuwafuata watu nyumbani, tunaita home based care ya kuwafuata nyumbani. Lakini sasa hivi tuna teknolojia iliyokuwepo pale. Mtu unaweza ukamwona daktari ukiwa nyumbani kwako, unatumia teknolojia kuwasiliana na dokta, ambaye mfano mimi Dr.
Anakushauri.
Kisenge, unaweza ukatumia njia ya mtandao kwa kutumia simu yako, ukapiga, ukanieleza na tukakwambia fanya hichi, fanya hichi, tukakwambia tatizo, kutokana na maelezo yako una tatizo hili, ukaenda ukafanya vipimo, tukakuonyesha majibu yako na tukakwambia tumia dawa hizi kwa kutumia njia ya teknolojia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunawafikia. Lakini taasisi ya moyo imeongeza tena, si tu kwa Dar es Salaam. Sasa hivi tuna mpango wa kwenda na tumeshaanza katika kanda ya Ziwa, hospitali ya Chato itakuwa tawi la Jakaya Kikwete, lakini vile vile Arusha tutakuwa na tawi letu la pale mkoani Arusha, kwa sababu kanda ya kaskazini nayo magonjwa ya moyo yameongezeka. Kwa hiyo tunaenda kufungua tawi jingine pale Arusha, na tutaendelea hivyo hivyo, na kila mikoani tunavyoenda tunafungua ka unit kadogo ambao wale madaktari wanawasiliana na sisi moja kwa moja katika kuwatibu na moyo.
Okay.
Nia yetu Jakaya Kikwete ifanane kama hospitali zingine za India za Apollo na Fortis ambazo kila mikoa yao ina hizo hospitali. Hiyo ndio nia ya Jakaya Kikwete.